Hata yamfadu, mpaka yale machozi hayatoki tena. Lau kama litachukuliwa jahazi lipitishwe katika machozi ambayo yametoka kwa vilio vya watu wa motoni, jahazi basi Mtume anasema la jarrat, laelea, latembea jahazi kutokana na machozi ambayo yatamiminika kwa watu wa motoni. Lakini watalia, lakini kilio chao hakitowanufaisha. Kisha itatokea kauli, wataambiwa nyamazeni kimya, laiti nyinyi mwengelia duniani kwa kumwogopa Allah, mwengelia duniani kwa kumwogopa Allah, kilio chenu chenye kunufaisheni. Lakini leo hata mkalia vipi hakiwezi kukunufaisheni kilio chenu. Watu watalia wakati huo moto unawasaga, moto unawaunguza, huku wakisema e Mola wetu tupunguzie angalau adhabu, moto umeshakula nyama zetu, moto umeshakula mifupa yetu, e Mola wetu tupunguzie angalau adhabu, kiu imetubana, aghithna, e Mola wetu tupe nusra, e Mola wetu tutereshie angalau mvua. Moja katika adhabu ambayo itawashika watu wa motoni ni kiu. Kiu imewabana kwenye koo, kiu imewabana kwenye koo. Wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala angalau mvua iwateremkie. Allah subhanahu wa ta'ala tambia, intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la dhalilin wala yughni min al-lahab innaha tarmi bi shararin kalqasir kaannahu jimalatun sufur. Allah anambia nendeni kwenye vivuli vitatu. Intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab, nendeni kwenye vivuli vitatu. Watu wa motoni wataondoka wakimbilie kwenye vivuli vitatu. Fikra yao, mawazo yao, wataona kama wakienda pale nusra ya Allah itapatikana. Wakifika midomo wazi, wanaweka midomo wazi, angalau tone likiteremka, mvua ikiteremka, lile tone liwaangukie katika midomo yao. Midomo wameweka wazi. Allah subhanahu wa ta'ala anaambia nendeni kwenye vivuli vitatu. Wamekwenda kivuli cha kwanza, kivuli ambacho kimebadilika kimekuwa rangi manjano. Allah subhanahu wa ta'ala anawaangushia nge wa jahannam na tandu wa jahannam. Ndugu yangu Muislamu, hal fakarta fi hadha ya akhi? Je, uliwahi kukaa ukafikiria siku hii? Siku ambayo la yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Siku mzito hii, ni siku mzito. Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshia nge na tandu wa jahannam, wataondoka wakimbilie kivuli chengine, wakifika midomo wateweka wazi. Allah anawaangushia nyoka. Nyoka wa jahannamu ndiyo ambao anawaangushia, watakimbilia kivuli cha mwisho, kivuli ambacho kimetanda kimepiga weusi. Allah anawaangushia majabali ya moto wa jahannam, wanasagwasagwa. Allah anasema kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghaira, kila ngozi zikiungua Allah anabadilishia ngozi nyingine. Kila ngozi zikiungua wanaambiwa udu kama kanu, rudini kama vile mwanzo mlivyokuwa. Allah anawarejesha mwanzo. Ngozi inayokuja inakuwa laini kuliko ya mwanzo, inakuwa laini ili iweze kushika moto wa jahannam. Hal fakarta fi hadha ya akhi, ndugu yangu, uliwahi kukaa ukafikiria haya? Allah subhanahu wa ta'ala sema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah anasema hakika tutaijaza jahannam wanadamu wengi, wanadamu na majini. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu majini tumewapa nyoyo wapate kuzingatia, tumewapa macho wapate kuona, tumewapa masikio wapate kusikia, lakini yote hayo hayawanufaishi, hayana faida kwao. Ulaika kal anam, hao ni kama wanyama, lakini hao wamepotea zaidi, wanyama wana afadhali. Walaqad dhara'na li jahannam kathira min aljinni wal insi. Allah ameweka ahadi jahannam inakwenda wanadamu na majini. Kwenye jahannamu aliyeandaliwa jahannamu ni mwanadamu na jini. Watu wamo ndani ya moto, moto umeshawateketeza, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, e Mola wetu tuteremshie angalau mvua. Allah subhanahu wa ta'ala atawapelekea maji. Kila akipelekewa maji, maji ambayo Mtume Muhammad anasema kinywaji cha watu wa motoni Ni usaha wa watu wa motoni, yani yale maji machafu ambayo yametoka kwa watu wa motoni, ambao ni usaha, ndiyo kinywaji cha watu wa motoni. Wanapelekewa, mtu akikamata akipeleka, basi macho yote yanaanguka, jinsi yalivyokuwa maji hayo ni makali mno. Akipeleka tumboni, machango yote yanamiminika, yanakatika katika machango. Allah anasema inna shajarata zaqum taamu lathim, hakika mti wa mzakumi ndiyo chakula cha wenye madhambi. Yani mti wa mzakumi, mti wa mzakumi ndiyo chakula cha wenye madhambi, wenye hatia, chakula chao ni mti wa mzakumi. Taluha kaannahu ruusu shayatin, urefu wake Allah anasema ni kama mfano wa kichwa cha sheitani.